Kipindi ambacho Harmonize aliona kwamba mafanikio yake yamezingwa, yani yameshikiliwa, akaona hakuna njia nyingine ni kung'atuka tu, yani kutoka WCB. Kila aking'ang'ana kupewa barua yake rasmi ya kujitoa WCB, walimsumbua. Kipindi hicho Rayvanny alikuwa anashirikiana na WCB, huku Harmonize akiendelea kuwa msanii mkubwa sana, huku Rais aliyekuwa wa Tanzania John Pombe Magufuli akimkubali sana Harmonize. Ndipo Harmonize akamtumia huyo huyo Magufuli kuweza kumsaidia aondoke WCB, naye amesimama kama Harmonize. Sasa unaambiwa Rayvanny anatabika sana, sio kupata barua ya kuondoka, bali asamehewe pesa. Ameshindwa kulipa milioni 800 ili Diamond Platnumz amrejeshee ngoma yake ya Tetema na ili Rayvanny awe rasmi kama msanii wa WCB. Amehangaika kwa mawaziri wakuu wa mkoa, lakini bado Diamond Platnumz ameshikilia usukani. Una lipi la kumshauri?